Msongamano wa magari ulishuhudiwa leo katika mji wa Bomet, huku wasafiri wanaotumia barabara ya Bomet kuelekea Narok wakilazimika kusubiri kwa dakika kadhaa, wakazi wa Bomet wakimkaribisha gavana wao Profesa Hillary Barchok kufuatia kuhojiwa kwake na tume ya kupambana na ufisadi hapo jana. Barchok ambaye aliandamana na naibu gavana Shadrack Rotich na wawakilishi wadi kadhaa amedai kuwa tuhuma dhidi yake zimechochewa kisiasa, ila ameahidi kushirikiana na maafisa wa EACC hadi ukweli ujulikane kuhusu fedha za kaunti zinazodaiwa kufujwa.
And I want to promise, because nataka haki itendeke na haki itendeke kwa watu wa Bomet. Lazima nishirikiane na hawa ndio mjue ukweli uko wapi. Hatutaki fitina ambayo inatembea tembea. So I want to promise to you kama kiongozi wenu ya kwamba tutafuatilia hayo maneno, and I will be cooperative to the end because I also want the truth to come out. And I want to assure you that at the end of this process of investigation, I will be vindicated that hii mambo ilikuwa mambo ya siasa ambayo inafanywa na watu wetu. And we must support EACC so that we can have our government functioning. And when I say government, it is both the national and the county government.
Siku ya Alhamisi, maafisa wa EACC walivamia makazi ya gavana na kumkamata. Maafisa hao baadaye walienda naye hadi katika kaunti ya Nakuru kwa afisi za tume hiyo kumhoji. Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Abdi Mohamed amesema katika taarifa yake kuwa gavana Barchok alikamatwa kwa madai ya kufuja shilingi bilioni 1.4 za kaunti. Rehab Kinuthia, runinga ya K24.